Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Cha People moto moto! Mama Samia moto moto! Bwana Makambako moto moto! DC wetu Kisa moto moto! Madiwani wetu moto moto! Mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Comrade Deo Sanga Japipo, mbunge wa jimbo la Makambako. Mimi Tanzania hii nimetembea kidogo mwenyekiti. Hii nchi nimeenda vijiji vyote, kata zote, tarafa zote, nimetembea nchi kama mara 6 kwenye maisha yangu. Nimefanya kazi hii miaka 12, 13. Kwa hiyo nina uzoefu kidogo na kuona siasa za kibunge. Bahati nzuri leo dunia iko kwenye kiganja. Kumpata mbunge anayeweza kutoa sehemu ya pesa yake kama mchango wake kwa wananchi. Hatuzungumzii utajiri. Mko watu wengi humu mna uwezo huku huku mlikokaa. Tunafahamiana, tukienda kanisani pale harambee shilingi 10,000, sadaka 500. Umetoa sana elfu, mko humu mna maduka, mna fremu, mna magari humu, mnafanya biashara kubwa. Lakini kujitoa kwenu ninyi wenyewe kama jamii mnafahamiana. Mimi natokea Musoma, nimemuona Profesa Muhongo, bahati nzuri ni rafiki yako, akiwa anatoa sehemu ya kipato chake kufanya maendeleo kwenye jimbo, lakini sio kwenye kiwango hiki ambacho unakifanya, milioni 400 na ziada. Niliona nianze na hilo jambo kwa sababu wanadamu hatujaumbwa hivyo. Hatusubiri huyu bwana mkubwa kesho ameacha shughuli ya ubunge tuseme bwana tulikuwa na mbunge hapa alifanya hivi. Ni jambo ambalo kila mmoja akiguswa kwenye anachokipata akafanya tu kwenye ngazi yake, tutapiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo kama wananchi. Uongozi wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Makambako, maisha yake binafsi, kujitoa kwake kwa wananchi ni mfano wa kuigwa sana. Mimi nilifiwa na baba mkwe wangu. Mwenyekiti alikuja Morogoro kwenye msiba baba mkwe. Lakini moja ya historia aliyoacha pale Morogoro ni kuongoza uchangiaji wa ujenzi wa kanisa la Anglican Morogoro. Haya mambo ya kujitoa sio huku tu. Na ndio maana utaona hata katika michango yake, nakumbuka mwaka jana 22 mimi nahamia hapa, Mheshimiwa Rais aliposimama hapa Makambako, Mheshimiwa Deo Sanga alitambua mchango wa ASAS kwenye kumuunga mkono kwenye juhudi binafsi kwamba bwana wewe unafanya na mimi mwenzako ngoja nikuunge mkono. Utaona roho ya utoaji. Kwa mheshimiwa, sio vibaya mwenyekiti wa CCM wa wilaya, sio vibaya. Si chama tumezoea kuwapa watu cheti cha kutambua, lakini Haule huko hapa Mheshimiwa Deo Sanga amefanya, ukihesabu hela ambazo amewahi kufanya huyu baba hapa kwenye miradi binafsi, ni bajeti yako toka akiwa diwani, ukizihesabu zote ukizijumlisha, si mbaya. Narudia, sio kitu kibaya. Ukaangalia moja ya shule ambazo mnajenga mpya, ukaita Deo Sanga Sekondari. Mimi sikwambii kwa maana yuko hapa, ongezeni na nyingine. Nawapa mifano miwili. Dr. Emmanuel Nchimbi aliteuliwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Wala ambao mmepita Bunda, mkipita barabarani mnaona kuna shule inaitwa Dr. Emmanuel Nchimbi Sekondari.
Lakini kwenye makubwa aliyoyafanya Songea kama mbunge, haikuondolea watu wa Songea kuanzisha Dr. Emmanuel Nchimbi Sekondari nyingine. Unaweza ukawa na Deo Sanga O-level na mkatengeza shule maalum ya kwenu ya Makambako, Deo Sanga High School. Mimi nilifanya kazi kama mkuu wa mkoa wa Simiyu, wale ambao mmepita barabara kwenda Musoma, wananchi wale wa Ramadi 2016 niliwauliza kwa nini watu wanafanya biashara mwisho saa 12. Nikaambia ni kwa sababu ya giza. Nikaambia tuongeze mchana uwe mrefu, tukafunga taa kile kijiji cha Ramadi. Alafu nikaambia hapa mtafanya kazi masaa 24 2016, na mabasi yakipita pale kwetu yanaruhusiwa kupita masaa 24 na askari hawatahangaika na mabasi. Wale wananchi walidabo mapato yao, wakaona zawadi pekee ya kuweka kumbukumbu ni kuanzisha shule inaitwa Anthony Mtaka Sekondari. Sasa mimi nimewahi kuona huo wema niliotendewa ikiwa sijafa. Ni lazima nishuhudie na watu wengine pia watendewe. Haule ni mkurugenzi hapa, CMT mpo hapa. Tuwe wa kweli, tukihesabu michango ya Japipo personal kama mbunge, aziviki haivuki bilioni 1. Na tukianza 2020. Sasa kama mtu amechangia over 1 billion, shule yako ya madarasa ni milioni 500. Na ni vizuri mka profile kwamba shule hii ya kidato cha 5 na cha 6 ilipewa jina hili kwa sababu ya mchango mkubwa wa mbunge wa jimbo la Makambako toka akiwa diwani, akawa mbunge, akawa mwenyekiti wa CCM. Mungu hakumpa nafasi ya kusoma kama sisi, lakini ameguswa na elimu na akachangia pakubwa kuliko sisi ambao tumepata nafasi ya kusoma. Mnauweka huo mchango. Vinginevyo kama mnajenga vocation training, basi muipe hilo jina lake. Ni lazima mjifunze kuthamini. Lazima mjifunze kuthamini. Ndio maana utaona Nyerere Road, ndio maana utaona Mkapa Stadium, ndio maana utaona Sokoine University. Lazima mjifunze kuthamini. Mweke alama ambayo hata kama kuna mtu atafuata kuwa mbunge hapa miaka hiyo ya mbeleni, ajue kuna mtu aliwahi kupita hapa akaweka alama